Wikendi hii tumeshuhudia matukio mawili makubwa, Simba Day pamoja na kilele cha siku ya mwananchi siku ya hapo jana, ambako tumeshuhudia matukio mengi yakiwa ndani ya matamasha hiyo, lakini kubwa zaidi ni ile michezo ya kirafiki ambayo tumeiona Yanga wakicheza na Red Arrows siku ya hapo jana, ushindi wa magoli 2-1 tukashuhudia hapa, lakini pia tukashuhudia mchezo wa Simba dhidi ya APR, Simba nao pia wakiondoka wababe mbele ya APR, miamba hiyo kutokea kule nchini Rwanda. Nipo na Amri Kiemba, mkongwe wa soka, mchambuzi pia. Nataka atupatie tathmini yake kile ambacho amekiona kwa siku hizi mbili, tarehe 3 na tarehe 4. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Omar Mrope. Mambo?
Alhamdulillah.
Mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu ni tajiri wa afya.
Ndo jambo jema hilo. Weekend bwana, hii imekuwa ni weekend yenye mambo mengi kweli kweli. Tumeshuhudia matamasha mawili, Simba Day pamoja na wiki ya mwananchi. Kwa ufupi, tamasha gani ambayo limekuvutia zaidi?
Mimi nadhani matamasha ya yote ambayo yamekuwa yakifanyika kwa siku za karibuni yamekuwa na vitu vya kuvutia na kwa bahati nzuri hayajabadilika. Matamasha yalofanyika weekend iliyopita na yale yalofanyika labda miaka miwili mitatu iliyopita, ratiba, matukio ni yale yale ambayo yamezoeleka. Labda mimi nachokiona ni kwa tamasha kufatana Jumamosi na Jumapili, inawezekana yakawa yameleta vitu sasa vya tofauti na mijadala mingi kutokana na hayo matamasha. Kwa mfano walitangulia Simba wakafanya. Kwa hiyo kwa Yanga kuja walikuwa na ile pressure inawasukuma kwamba tunapaswa kubiti kile ambacho kimeshafanyika na Simba. Kwa hiyo inawezekana pia ikawaondoa hata nje ya ule utaratibu ambao walijiwekea wa kulifanya tamasha lao. Kwanza muda ulikuwa mchache na brandi tena uwanja upya kwa muda wa masaa labda karibu 12, 13 ilikuwa sio kazi rahisi. Lakini pia namna ambavyo sasa wao wanakuja kulifanya tamasha lao kuanzia kuwatambulisha watu, lakini pia wasanii ambao watalifanya, nadhani ili wadisturb kidogo, na hata utaona ni kama walionekana watu ambao baadaye walikuwa na, yani kila mtu kitu ambacho kinamwijia anajisikia anakifanya, si kufuata ule utaratibu ambao ulikuwepo. Ndio maana utaona kama lilienda muda mrefu mpaka kufikia nje ya muda ambao watu walikuwa walitarajia mechi ingechezwa kwa siku ya jana. Kwa mimi nadhani Yanga kwenye organization kidogo ndio ili disturb, lakini sehemu zingine zote hakuna tofauti na tamasha ambayo ilifanyika Jumamosi.
Ukiachana na hilo, tumeshuhudia michezo ya kirafiki. Tukianza na mchezo wa jana ambao umekuwa ukizungumzwa zaidi kutokana na maamuzi ya mwamuzi wa mechi ya jana. Bila shaka mechi hizi zote mbili VAR ilikuwepo uwanjani, na hata katika mechi ya juzi na jana tulikuwa tunaona katika baadhi ya matukio tunawekewa pale VAR, inaandika pale VAR na tunatazama kwa uzuri kabisa matukio yale yaliyotokea na VAR ilikuwepo uwanjani, na tunaambiwa msimu unaokaribia kuanza tarehe 16 VAR inaweza kuanza kutumika. Hii inatupa taswira gani, na waamuzi ni wa kwetu hapa hapa ndio ambao wanatumia katika hiyo VAR?
Kwanza kwa mimi nadhani mwamuzi wamejitahidi kuchezesha vizuri na matukio ambao waliyafanya, wakati mwingine watu wanataka busara itumike na sio taratibu. Kwa mfano tukio la mchezaji kupewa kadi nyekundu ambalo lilitokea jana kwenye mchezo wa Yanga. Watu wamekaa kwenye busara za mwamuzi, lakini hawajakaa kwenye utaratibu wa mchezo. Kitaratibu ni kwamba yule mchezaji ameingia uwanjani bila ruksa kwa sababu alikuwa anatibiwa nje na akarudi akaingia ndani. Ukishakuwa nje umetoka ikiwa sio kwa ajili ya kurusha mpira au ulikuwa unakimbia umepitiliza, umetoka kwa sababu maalum ambayo inahitajika tena utaratibu wa mwamuzi kukurudisha. Ukiingia mwalimu atakupa kadi ya njano, ila kwa watu wanataka mwamuzi angetumia busara. Kwa hiyo unaona tofauti ya nani ni kwamba busara ndio sasa inaonekana ichukue nafasi na sio taratibu. Kwa hiyo wakati mwingine waamuzi huwa wanatumia busara, anaenda tu pale anamsemesha na mchezaji anatoka. Lakini akimuonesha kadi haimaanishi kwamba mwamuzi kakosea. Hapana, anakuwa amefanya kazi kwa mujibu wa utaratibu. Na ndio maana hata VAR kuwepo bado inategemea busara na hekima za mwamuzi. Yaani mnaweza ikawa kwenye VAR inaonesha kitu, lakini mwamuzi kwa kuitazama mtazamo wake akasema Ni kweli huyu mtu amemsukuma, lakini je, lengo lilikuwa ni kumsukuma? Anaweza kutafsiri hapana, lengo lake alikuwa kumsukuma. Kwa hiyo akasema sio, basi tuendelee. Kwa hiyo mwisho wa siku hata VAR ipo, lakini bado inategemea mwamuzi yeye anafikiria nini na jambo lile analitafsiri vipi. Kwa hiyo bado sio tiba ya moja kwa moja ya matukio kama bado mwanadamu anatakiwa kuleta fikra zake kuweza kutafsiri.
Sasa kama hali ni hii, wewe unadhani kuna haja pia ya kuwa na hii VAR ama tunapoteza muda?
Hatupotezi muda kwa sababu tunaweza kutoka kwenye 0% za kufanya maamuzi sahihi kwenda kwenye 50%, 60%. Kwa hiyo tutakuwa tumesogea, hatuwezi kuwa tuko pale pale. Au kama tulikuwa 60% tunaweza kwenda mpaka 80 au 90 kwenye kufanya maamuzi sahihi. Hatuwezi kufanya maamuzi sahihi 100%, lakini tutakuwa tumeongeza asilimia kwenye maamuzi yetu ambayo tunafanya.
Kwa matukio ya jana, unadhani tunaokosa elimu zaidi ni sisi watazamaji ama ni mwamuzi yeye alibaki na busara zake?
Mimi nadhani ni watazamaji ambao wengine wanapelekwa na hisia. Yaani kama ni mshabiki wa timu pinzani, ulikuwa unataka wale wapinzani wa Yanga waendelee kubaki 11 ili uendelee kufurahi. Lakini kama ni mshabiki wa Yanga, yeye anafurahia tu kile kitu ambacho kimetokea. Kwa mfano kama penalty, mshikiwa mshabiki wa timu ni tofauti na Yanga, unaweza ukasema sio penalty, imetoka nyepesi. Lakini kwenye mchezo wa mpira wa miguu hakuna penalty nyepesi. Ikiwa ni tukio ambalo linahitajika kuadhibiwa penalty, ni penalty. Na ukiangalia tukio lenyewe unaona kabisa alilazimishwa defender kufanya makosa na ikatokea kama penalty. Kwa hiyo wale wanaotazama wanaweza kumtupia mwamuzi lawama kwa sababu wakiwa wanaendeshwa na mahaba ama wanaendeshwa na chuki na hicho kitu kinachofanyika.
Kwa hiyo siku mbili tumeshuhudia VAR na watu wameizungumza, bado wanaendelea kulilia busara za waamuzi. Tunapokwenda kuanza kutumia rasmi VAR katika ligi, elimu ianze kutolewa kwa wanasoka wa Tanzania ili waweze kupata uelewa zaidi.
Wanasoka muda mwingi walikuwa wanapelekewa watu wa sheria, wanaenda kuwatafsiria sheria, na kama kuna kanuni mpya zimetungwa huwa wanapelekewa watu, inafanyika semina. Vilabu huwa vinafanya hivyo na huwa vinaalika waamuzi wetu ambao wamequalify kuweza kuzitafsiri sheria mbele ya wachezaji. Kwa hiyo hicho ni huwa ni kitu cha kawaida, na kwa kuwa VAR imeongezeka pia nadhani vilabu havitaacha kuwakumbusha wachezaji wao kwamba sasa hivi kuna jicho la ziada kwenye matukio yote ambayo yanafanyika. Kwa hiyo kama kuna ujanja ujanja ulikuwa unaufanya ambao mwamuzi hawezi kuona kwa jicho la kawaida la kibinadamu, bado usaidizi wa television unaweza kukumbua.
Kwa hali hii ya busara za waamuzi, unadhani tutaacha kulia sasa na matukio yao mara baada ya VAR kuanza kutumika?
Yaani mwamuzi sasa busara zikitumika kwenye upande wako na zikakusaidia, huwa unaona ni kitu kizuri. Kwa mfano watu wengi wanasema mwamuzi kauharibu mchezo, kwa nini alimtoa? Sasa pale kibusara wanaona kibusara bana wale wangebaki wote, sababu ni mchezo wa kirafiki, hamna kitu cha kupoteza. Lakini wanasahau kwamba mchezo wa kirafiki kwenye wa kimataifa ambao sheria zote 17 za mchezo zinapaswa kutumika. Na kama mwamuzi anachezesha, haujui nani anaangalia mchezo ule. Kwa na wewe pia unapigania nafasi yako kwenye kutekeleza yale majukumu. Kwa hiyo umepata nafasi tamasha kubwa kama hilo, ni wakati pia na wewe kuonesha namna gani unaweza kutafsiri matukio na ukayasimamia kwa maana kwamba hata kama haliwapendezi watu wengi, lakini ndivyo taratibu ilivyo.
Tukiachana na suala hilo la VAR, tutazame timu zote mbili ambazo zimecheza, Simba na Yanga zikicheza katika Simba icheza tarehe 3, Yanga tarehe 4. Vikosi vyao umevionaje? Wachezaji wao wapya umewaonaje? Na kuna mchezaji yoyote ambaye amekupa surprise katika mechi hizi mbili?
Kwangu mimi timu za Simba na Yanga na mimi ziko kwenye makundi mawili tofauti. Kwa maana kwamba Yanga wao wana timu yao ambao wamekuwa nayo kwa msimu uliopita, lakini pia sio timu tu, wana benchi ambalo wamekuwa nalo. Kwa hiyo Yanga walichofanya ni kuangalia sisi tunahitaji kuongezea kitu gani. Yaani walichofanya Yanga ni kufanya nyongeza kiasi kwamba kwa timu ambao wanayo wanaweza wakaamua kuipanga na bado ikaweza kupambana. Timu ambayo ilicheza msimu uliopita. Lakini Simba ni tofauti kwa sababu wao walikuwa wanahitaji timu nyingine. Kwa hiyo wao wana wachezaji wengine, wana benchi lingine, kwa hiyo wao siwezi kuwaweka Kwenye daraja moja la Yanga ukiamua kuwazungumzia, unazungumzia timu na hapo unazungumzia kikosi cha wachezaji. Kwa hiyo Simba ina kikosi cha wachezaji ambao wamewaleta, na nadhani kwa mechi ya Jumamosi kila mchezaji amejaribu kuonesha ni kitu gani ambacho anaweza akachangia kwenye msimu huu. Kwa hiyo sasa bado haumuoni mwalimu sana kwenye kikosi kile, kwa maana kwamba humuoni mwalimu kwamba bado wachezaji wa kila mtu anacheza kwa namna ambavyo yeye anaweza, japo kuna baadhi ya nyakati unaona mwalimu ni kitu anachokikusudia kukiona kinaweza kikatokea, lakini bado mwalimu anahitaji muda kwa ajili ya watu kuweza kufanya kile ambacho anawaza, kwa sababu mwalimu analeta mawazo na wanaotafsiri hayo mawazo ni wachezaji kwa vitendo. Kwa hiyo kama bado hayatafsiriki vizuri, bado utamuona mchezaji mmoja mmoja na sio timu ikiwa ina flow. Kwa hiyo tofauti yao ni kwamba Simba ina wachezaji na Yanga ina timu.
Tunaweza tukapata taswira ya tarehe 8 ama walimu walificha kodi?
Kwangu mimi nikiangalia Simba ilivyocheza dakika 45 za kwanza na Simba iliyocheza kutoka dakika 45 mpaka 70, na naweza kuhisi kwamba ili ndio sehemu ya kikosi cha mwalimu, hata ukimwamsha usiku wa saa 8 kwamba bana, hem tupe kikosi chako, atakupa kikosi ambacho kilicheza dakika ya 45 mpaka ya 70 pale katikati. Ndipo ambapo nilianza kuona timu ikiwa ina kitu cha tofauti, ikiwa na kasi na ina press kwenye kudefend. Kwa hiyo ilikuwa ni timu mpya ambayo ilicheza kwa dakika chache, then mwalimu pia akaendelea kuivunja vunja na kutoa nafasi kwa kila mchezaji. Kwa Yanga kikosi chao nadhani si ngumu kukipanga kwa sababu bado wana msingi wao ule ule ambao unaona kama jana kilichoanza, unaweza ukamwona labda Andambwile akatoka eneo la ulinzi akaingia Baka, lakini pia eneo la kulia unaweza usimuone Nkane, ukamuona labda Yao Yao kama anakuwa ni mzima, kama sio mzima basi Dickson atacheza huko na kunani. Kwa hiyo kuna hayo mambo ambayo yanaonekana kwa jicho tu la wazi kwamba Yanga kikosi chao kilichanganywa kwenye mechi ya jana na Simba vile vile kikosi chao cha kwanza kilichanganywa kwenye mechi ya juzi. Kwa hiyo ukitaka kupanga unaona bado kutakuwa na mchezo mzuri. Mimi mbali na kuwa kuna timu na wachezaji wanaenda kucheza, bado kutakuwa na mechi nzuri kwa sababu tu ya taswira ya mchezo wenyewe. Si mchezo mdogo, ni mchezo ambao unaamsha ari kwa kila mchezaji. Kwa wachezaji wageni wameshuhudia full house kwenye timu yao ikiwa inacheza, kwa hiyo inaongezea kwa wale wageni wa Tanzania. Sasa wanajua timu hizi zina ukubwa kiasi gani, kwa maana kama ni matamasha tu watu wanaweza kujaa vile. Vipi kwenye mechi za dabi. Kwa hiyo nadhani ni mechi ambazo zinakuwa na motivation ambayo huhitaji kutoka nje, huwa inatokea ndani tu ya mchezaji, na unaweza ukamuona mchezaji wa tofauti kabisa kwenye mchezo. Lakini bado ukiwa unatoa nafasi, basi Yanga utampa nafasi kwenye karatasi kwa sababu ya kile alichokifanya msimu uliopita na usajili ambao ameongezea kwa msimu.
Sawa sawa bwana Kiemba, mimi nikushukuru sana.
Karibu.
Asante sana. Huyo ni Amri Kiemba, mchambuzi wa soka, akitupatia tathmini yayo kile ambacho amekishuhudia katika dabi, katika michezo hii ambayo tumeshuhudia weekend iliyomalizika. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Omari Mrope.